Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe lenye rangi nyekundu, kisha itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo kwa sababu utakuwa wa kwanza kupokea taarifa zenye umakini, ukweli na uhalisia. Asante.
E bwana, moja kati ya habari kubwa ya kimichezo ambayo tunakusogezea mezani siku ya leo ni kuhusiana na kile ambacho kinaendelea baina ya mchezaji Luis Jose Miquissone na klabu ya soka ya Simba Sports Club. Ifahamike huko mtaani mashabiki wa Simba wanaliimba jina la nyota wa zamani wa timu hiyo Luis Jose Miquissone, wakitaka arejeshwe ndani ya kikosi cha wekundu wa Msimbazi katika dirisha hili kubwa la usajili, kiasi cha kuwafanya mabosi wa klabu ya soka ya Simba kukuna vichwa na kupiga hesabu ndefu za kumrejesha, hasa baada ya kupata baraka zote kutoka kwa kocha Roberto Oliveira ama Robertinho, ambapo kwa upande mwingine ameweza kupitia kile ambacho aliweza kukifanya ndani ya kikosi cha wekundu wa Msimbazi mchezaji huyu na kuweza kuridhishwa na kiwango ambacho aliweza kukionyesha. Basi kocha huyu ameweza kulipendekeza jina la mchezaji huyu na kubariki kwamba aletwe ndani ya kikosi chake ili aweze kufanya naye kazi. Na ikumbukwe klabu ya soka ya Simba tayari wameshaachana na Augustine Okrah. Kwa hiyo za ndani kabisa ni kwamba kama dili la Miquissone litakwenda sawa sawia, basi mchezaji huyu atakwenda kuchukua nafasi ya Augustine Okrah ambaye Simba imeweza kuvunja naye mkataba kwa makubaliano ya pande mbili. Yani alimaliza mkataba wa mwaka mmoja, kulikuwa na kipengele cha kumwongezea mwaka wa pili, lakini Simba wakaona inatosha na wakaweza kusitisha mkataba, hawakutaka kumwongezea mkataba wa mwaka mwingine. Kwa hiyo kwa upande mwingine jina la mchezaji Miquissone ndiye anayetarajiwa kwenda kuirithi namba ya mchezaji anaofahamika kwa jina la Augustine Okrah the Magic. Luis ambaye klabu yake ya sasa Al Ahly ya nchini Misri imemweka sokoni akiuzwa kwa klabu itakayofikia dau linalotajwa ni dola za Kimarekani 250,000, ambapo fedha hizi ni zaidi ya shilingi milioni 590 kwa fedha za Kitanzania. Katika kumweka sokoni klabu hiyo basi inahitaji kiasi cha shilingi milioni 590 ili aweze kuondoka ndani ya kikosi cha Al Ahly, kwa sababu Al Ahly hawana mpango wa kumtumia katika msimu ujao, kwa sababu kocha mwenyewe wa kocha Al Ahly amesema kwamba hana matumizi na mchezaji Miquissone. Kwa hiyo wameweza kumweka sokoni kwa dau hilo la dola za Kimarekani 250,000. Lakini Simba ndiyo klabu iliyopewa kipaumbele cha kuulizwa kama inamuhitaji kutokana na mkataba wake wakati anauzwa kutokea Simba na kwenda katika klabu ya soka ya Al Ahly. Basi kwa upande mwingine Simba waliweza kuweka kipengele kama ikitokea mchezaji huyu anauzwa, basi klabu ya kwanza kuulizwa ni Simba. Kwa hiyo Simba kwa sasa wameweza kuulizwa na Al Ahly, je, mnamutaka Miquissone? Kama mnamtaka toeni dola hizi za Kimarekani 250,000. Kwa hiyo Simba tayari imeshaanza mazungumzo na nyota huyo wa Msumbiji ambaye ameweka wazi kwamba anataka kulipwa mshahara wa dola 20,000. Hizi dola 20,000 ni sawasawa na milioni 47.3 kwa mwezi ili arejee nyumbani Simba Sports Club. Lakini Simba kupitia mabosi wao dau la usajili watakwenda kulitoa, kwa sababu Simba wana fedha nyingi, wana fedha kutoka katika makampuni yale yaliyowekeza ndani ya kikosi cha wekundu wa Msimbazi, yani wadhamini, bila kusahau Simba inakwenda kushiriki African Super League, kwa hiyo wana mpunga wa kutosha. Kwa hiyo dau hilo la usajili dola 250,000 kwa Simba si kubwa, lakini kwenye suala la mshahara Simba wameweza kumwomba Miquissone apunguze kutoka dola 20,000 na kuchukua dola 10,000, ambapo fedha hizi zitakuwa ni sawasawa na milioni 24 kwa mwezi. Kwa hiyo kwa upande mwingine kilichokuwepo ni pande ya Miquissone kuangalia ni namna gani ambavyo kwa upande mwingine kama watanufaika na ofa hiyo ya mshahara, basi Miquissone atarejea ndani ya kikosi cha wekundu wa Msimbazi. Za ndani kabisa ni kwamba mchezaji huyu amekiri na kusema kwamba Simba ndio klabu ambayo alichezea kwa mafanikio makubwa, kwa hiyo anatamani kurejea nyumbani. Kwa hiyo kilichopo kwa sasa ni Simba kukamilisha usajili wa mchezaji huyu kama atakubali kulipwa mshahara wa dola 10,000. Kama ni mwanafamilia wa Simba, taarifa za Miquissone kurejea ndani ya kikosi cha wekundu wa Msimbazi umezipokea vipi? Nenda eneo la comments ka comment hapo, na kama unafurahia usajili huu kwa upande wako, hebu comment hapo usajili huu wewe umeupenda kwa asilimia ngapi? Asante, bye bye.